Hello guys, asante kwa kuview video yangu. Kama title inavyosema, nitaenda kuonyesha aina ya mazoezi ya kusaidia kupunguza tumbo lako. Unaweza ukafanya mazoezi haya ya tumbo kama umeshamaliza kufanya mazoezi mengine kwa ajili ya kuchangamsha mwili wako, alafu ukamalizia mazoezi ya tumbo. Lakini kama uko kwenye diet, unafanya diet au haupo kwenye diet, unaweza ukafanya mazoezi ya kawaida ya kutembea angalau nusu saa, dakika 20, uchangamshe mwili, alafu kisha unamalizia mazoezi ya tumbo. Watu wengi wanaofanya diet wanapungua mwili, lakini wanakuwa ni ngumu kupungua tumbo kwa sababu tumbo linachukua process ndefu sana kujitengeneza. Ukiona mtu ana tumbo kubwa ujue sio la siku au miezi, ni la muda mrefu. Kwa hiyo hata kupungua kwake pia kunakuwa kunachukua process ndefu. Kwa hiyo hakikisha kwanza umefanya mazoezi mengine ya kutembea au mazoezi mengine ya jumping jacks, au unaangalia video yangu ambayo nimetoka kuipost wiki iliyopita ambayo itakusaidia kufanya mazoezi mengine ya kuchangamsha mwili kwanza kabla hujafanya mazoezi ya tumbo. Tumbo lipo ndani ya tumbo, kuna zile abs ambazo watu wanasema kuna six packs, ambazo kama tumbo lako la nje ili la mafuta litaisha, ndio zile za ndani zitaonekana. Kila mtu anazo, sio kwamba anayefanya mazoezi ndio anazitengeneza, ila unakopo nazo kwa sababu umeshamaliza yale mafuta yako ya nje. Kwa hiyo lengo ni kumaliza haya mafuta ya nje na kuzionyesha zile zilizokuwepo ndani. Kwa hiyo utafanya mazoezi mengine ya kawaida kama utajali kuangalia video yangu iliyopita ili uone, lakini ukishamaliza kufanya hayo utaangalia, utafanya haya ambayo nitakuonyesha. Ama si hivyo utafanya walking au mazoezi mengine ambayo unaweza kuyafanya gym au sehemu yoyote, na kisha ukamalizia na haya tumbo. Sitaki kuwadanganya, tumbo kupungua linahitaji sacrifice kubwa. Unahitaji kufanya mazoezi kila siku, usifanye leo, kesho, wiki ijayo. Kama unataka tumbo lako kweli lipungue, basi hakikisha unafanya mazoezi haya kila siku. Usisahau, kila zoezi nitakalo kuonyesha unaweza kulirudia mara 2 hadi mara 3. Kwa kama nitakuonyesha zoezi moja nikafanya mara 10, wewe utafanya mara 10, utapumzika, utarudia tena, utapumzika, utarudia tena, kisha utafanya zoezi linalofuata. Usifanye mara moja tu. Na kuonyesha mara moja kama namna ya kufanya na jinsi unavyotakiwa kufanya. So utaniangalia mpaka nitakapomaliza video yangu na kisha utafanya ukiwa na muda wako tofauti. Usisahau na post video za mazoezi na diet na jinsi ya kula chakula kizuri cha afya na unywaji wa maji na chai za aina tofauti tofauti ambazo zitakusaidia kupunguza uzito. Na si kupunguza uzito tu, unywaji wa chai za aina tofauti tofauti zina kazi tofauti tofauti katika mwili. Ukitaka kujua yote hayo, angalia video zangu zilizopita ili upate kuona. Lakini kama unataka kuona mengine mengi zaidi, usisahau kusubscribe kwa sababu video nyingine zinakuja kila wiki za aina ya vitu tofauti tofauti. So usisahau kusubscribe na kuangalia mazoezi ninayofanya. Kitu cha kuzingatia, fanya mazoezi ninayofanya mara 2 hadi mara 3, na usifanye siku moja tu. Fanya kwa wiki mara 4 hadi mara 5. Hii itakusaidia kuona matokeo mazuri na kwa muda mfupi. Okay, let's get started. Hili ni zoezi namba 1. Lala chini, nyosha miguu yako straight down, alafu unapoinuka unahakikisha unainuka unakunja miguu yako. Unaenda hivi. 1 2 3 4 5. Inaweza ikawa ngumu kuwa full, kwa hiyo unaweza ukafanya nusu ya ambavyo unaweza. Kuna mwingine anaweza kuwa na tumbo kubwa ambalo linamzuia kuinuka mpaka juu. Unaweza ukafanya kwa kuishia njiani. 6 up. 7. Hakikisha unautoa mgongo wako chini ya hii na unakunja miguu yako kufikia hapa. 8 9 10. Okay? Hiyo ni zoezi namba 1. Ukishamaliza kuzifanya hizo 10, chukua muda, pumzika, vuta pumzi, rudia tena, kisha pumzika tena, rudia tena kwa mara ya 3. Hii itakusaidia kupata matokeo makubwa kwa muda mfupi. Zoezi namba 2, up. Unakunja mguu mmoja mmoja. 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hilo ni zoezi namba 2. Kama kawaida, fanya, pumzika, kisha rudia kwa mara nyingine tena. Zoezi namba 3. Haya ni mazoezi ambayo hata kama mtu hujazoea kufanya mazoezi unaweza kuyafanya. Uhitaji mazoezi magumu sana, kwa sababu ndio kama unaweza kuanza unaweza, lakini kwa mzoefu unaweza kufanya mara 15, mara 20. Kama nimefanya mara 10 na wewe unaweza kufanya zaidi, basi fanya mara 10 hadi mara 20 kadri unavyoweza. Na usisahau, ukishafanya pumzika, vuta pumzi, kisha rudia tena. Zoezi namba 3, utafanya hayo mawili kama zoezi moja. Unafanya 1, 2, 3. Kwa hiyo unafanya moja moja, unakusanya yote miwili. 3, 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Utamalizia kwa mara ya mwisho ili kumaliza hesabu yako ya 10. 10. Utavuta pumzi, utarudia tena. Kwa hiyo utafanya zoezi ya kwanza, utarudia mara 10, zoezi ya pili mara 10, utafanya zoezi ya tatu for the combination of both first two exercises. Na zoezi la nne ambalo napenda kulifanya na lenye matokeo mazuri sana ni ab crunches. Unaweka mikono yako hapa na miguu yako unainyanyua juu. Unaenda 1. Hakikisha mguu wako huu unanyoka straight down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unainuka. Usisahau kama kawaida utafanya zaidi ya mara mbili. 5. Na la mwisho ambalo napenda sana kulifanya ni hili hapa, mountain climb. Nakaa hapa, usikae juu sana wala usikae chini sana, hakikisha uko kwenye level sahihi. Unapeleka mguu wako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kama kawaida utafanya mara 2 au mara 3 kadri unavyoweza. Na zoezi hili kuna watu wengi sana waga wanalikosea. Kuna wengine anaweka mikono mbele, yeye anakuwa kwa nyuma, unakuta analalamika siwezi kupata balance. Lakini balance ya zoezi hili unaipata kama utaweka mikono yako usawa wa kifua chako. Kwa hiyo utakuwa hapa na utaenda 1, 2. Usikae juu sana wala usikae chini sana. So hayo ni mazoezi matano ambayo utayafanya, na usisahau kurudia mara 2 au mara 3. Hiyo itakusaidia kuweza kupata matokeo haraka na kwa muda mfupi. Usifanye mazoezi mara moja au mara 2 kwa wiki, fanya zaidi ya mara 3, mara 4, mara 5. Na usisahau, unaweza ukafanya mazoezi haya, lakini kama chakula chako haukizingatii huwezi kuona mabadiliko. So kama uko kwenye mazoezi, hakikisha chakula chako unakizingatia. Fanya balanced diet, mchanganyiko wa vyakula vya aina yote kila siku, na usikae na njaa muda mrefu, kwa sababu unakopo unaukosesha mwili nguvu ya kufanya mazoezi. Pia usisahau kunywa maji kadri unavyoweza. So until next time, see you. Don't forget subscribe.